Katiba ya mwaka 77 ushiriki wa wananchi ulikuwa mdogo, ulikuwa chini kuliko kawaida. Katiba hii imeshirikisha zaidi wananchi mwaka 84 kwenye mabadiliko ya katiba yaliyopelekea kuanzisha tamko la haki za binadamu, kuliingiza humu kwenye katiba. Kuanzisha mchakato wa katiba mpya kulikuwa ni jambo la busara ya ajabu. Napongeza sana sana, nimerudia mara nyingi, busara iliyomjia mkuu wa nchi mwaka 2011, actually mwaka 2010 mwishoni mwa mwaka tarehe 31 nadhani mwezi Disemba, kusema kwamba jamani, natangaza rasmi tunaanza mchakato wa katiba. Ilikuwa ni busara ya hali ya juu. Tatizo ilikwamisha nini? Wengi mna speculate kwa nini katiba mchakato umekwama, lakini mimi bila kuspeculate natumia political science yangu kusema Africa ina problem ya institutionalization. Hatuko institutionalized. Unaweza kuona kuna gwiji moja ambalo halikubali. Gwiji moja linaona kwamba hii katiba ikipita hii kwa draft hii iliyopo itapunguza sana madaraka ya rais. Kwa hiyo je, mimi nikija kuwa, akahamasisha tu wajumbe wa mikoa, wajumbe wa wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, wa chama na nini, ukashangaa, natoa mfano tu, sio kweli. Ukashangaa watu wameisusia katiba, halafu pengine we mwenyewe usiwe hata rais. Kwa hiyo umekosa vyote vyote. Katiba tumekosa, urais umekosa. Yaani hii inakuwa mtu mmoja katika nchi zetu hizi anaweza kuvuruga kitu hata kama hicho kitu hatafaidika nacho.